Wana strength kubwa kwenye midfield, so tulijua kwamba tukiweza ku outperform kwenye midfield basi ndio itakuwa ndio key kubwa ya ushindi wetu, na namshukuru Mungu tumeweza kufanikisha hilo.
Adolf, umekuwa mchezaji bora wa mchezo wa leo. Umekuwa mchezaji bora against timu ambayo msimu huu haikuwa hajapoteza mchezo wote kwenye michezo yao 9. Unajivunia kiasi gani kwenye hichi ambacho umekipata leo na kwa timu kwa ujumla?
Kwanza niko so proud na team kwa sababu ilikuwa ni team effort. Mimi ni sehemu tu ya effort kubwa ambayo imefanywa na team, na kuwa man of the match ni kibali tu cha Mwenyezi Mungu kwa sababu wachezaji wengi wameperform vizuri. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kuna kitu najivunia nacho, lakini ni timu asilimia kubwa ndio niko proud now.
Adolf, jana ulisikika kwenye press conference ukisema kwamba mna bahati mnakuja kucheza mechi ya ugenini katika uwanja wenu nyumbani, lakini Yanga ameleta mechi hii hapa akiwa anajua nyinyi nyumbani kwenu, na mara nyingi amekuwa akipata matokeo chanya kwa siku za karibuni katika uwanja dhidi yenu. Nini kilikuwa kinafanya useme mna bahati katika uwanja ambao pengine yeye ana rekodi nao nzuri kwa siku za karibuni kuliko nyinyi?
Yanga wana fans wengi. Ni kitu ambacho kinakuwa kinawapush. Fans wanaleta pressure kubwa especially kwenye performance. Na hapa ni nyumbani kwetu, tuna train kila siku hapa, kwa hiyo kuna ile boost zaidi ya confidence kwetu. Kwa hiyo kwetu sisi kucheza hapa regardless ya kwamba uwanja umejaa mashabiki wa Yanga, kwetu sisi inatupa confidence kwa sababu kutrain hapa kila siku na kupoteza mchezo ni kitu ambacho kisingekuwa kizuri kwetu sisi. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni bahati kuleta mechi hapa, ilikuwa ni advantage kwetu sisi, naweza nikasema especially mentally.
Adolf, kuwa leo kuwa man of the match kwenye mechi kubwa kama hii na kuongezea nini kuelekea michezo ambayo inayofuata?
Ni confidence, kikubwa ni confidence na kuwa proud na effort ambayo tunaifanya kama team.
Siku za nyuma hapa ulio kuna kauli kwamba Azam wanakamia, ikija kwenye matokeo yakawa sio mazuri sana. Kuelekea mechi hii, labda mlizungumza nini wachezaji kwenye vyumba vya kubadilisha nguo kabla ya mechi hii?
Siwezi kusema ni kukamia, ni just performance. Big game inahitaji big performance. Kwa hiyo mwingine anaweza akatafsiri kama kukamia. Ukicheza lightly na big team utafungwa. Kwa hiyo you have to rise to the occasion ili uweze kupata matokeo, na ndio tulichokifanya leo.
Sawa, kadi nyekundu aliyopewa Young Africans kwa maana ya Ibrahim Bacca, na ilikuwa ni mapema sana mwanzoni mwa mchezo. Kuna namna imewarahisishia nyinyi?
Kama uliangalia mchezo, Yanga walikuwa bado wana confidence hata kama walikuwa na mchezo chini, ndio maana nasema ni top team. Kwetu sisi ilikuwa ni advantage in terms of effort kwa sababu ili walikuwa wao wafanye extra, kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni advantage. So lakini namshukuru Mungu tumeweza kuitumia vizuri.
Asante.